Machogu ambaye nilifanya kazi na yeye tukiwa madisi, kiongozi wa maana, akamfukuza. Nikamuuliza William Ruto, wewe umefukuza Machogu, hii wa Kisii umewacha na nani? Nilimuuliza, unajua kwa kushangaza, unajua alinijibu nini? Ate wa Kisii kiongozi yao ni Silvanus Osoro. Eh? Ni aibu si aibu? Ni madharau si madharau? Sasa nikamuuliza huyu kijana ambaye anarukaruka ndio kiongozi wa Wakisii? Akasema ati iko ati Okundi Nyakundi, na iko kijana ingine Muhindi ati ndio kiongozi wa jamii. Sasa nyinyi mtaongozwa na Muhindi? Ni madharau si madharau? Na mimi napongeza nyinyi leo kama jamii, mumetafuta kiongozi wa hekima, kiongozi ataheshimika Jamhuri ya Kenya, kiongozi ambaye ni mfanyakazi, na akija kwetu sasa kutafuta umaarufu, nyinyi mtaheshimika kama jamii, si ndio? Lakini nataka kuomba nyinyi, huyu Matiang'i mumetupatia, kama hamtafutie heshima nyumbani, hakuna pahali ataenda, hakuna pahali ataenda. Lazima mtafutie Fred Matiang'i heshima nyumbani. Itakuwaje nyinyi mnasema Matiang'i ni kiongozi wenu, alafu vijana akina Osoro wanatukana nyinyi kwa mikutano, alafu mnanyamaza? Eh? Mimi nataka kuomba nyinyi, hi cousins, hi cousins, mimi nataka tukubaliane, ndio mimi niweze kutembeza Matiang'i mlimani to go and meet his cousins, na ndio watu ya heshima, watu ya mlima wa muheshimu, lazima aheshimike hapa nyumbani, si ndio? Nyinyi wa Kisii sio watu ya kuuziwa uoga, sio watu ya kutishwa. Sitaki mkubalie watoto kutukana Fred Matiang'i hapa Kisii tena. Harambee! Kusikiza ground kwanza. Niliingilia maneno tuelewane. Sasa Omugusii, eh? Nisikize ground. Sasa nyinyi wa Kisii hapa mnasemaje? Eh? Ati mnasemaje? Jamii ya Omugusii mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Hapa tulitembea hapa na Kasongo. Mimi sijaona mtu yuko uongo namna hiyo maisha yangu tangu nizaliwe. Na nyinyi mmeona mtu mwingine? Na tulikuja hapa na huyu Machogu. Na huyu Machogu ni kiongozi wa maana. Pale kwa baraza la mawaziri ndio alikuwa anang'ang'ana na Kasongo kutafutia Wakisii nafasi. Zile nafasi zote zilipatikana katika Omugusii land. Machogu akiwa waziri alikuwa anakuja kwangu, tunaenda kwa Kasongo, tunamwangalia macho kwa macho, tunamwambia patia Wakisii haki yao. Hapa Nyamira alikataa kupeana PS, si ndio? Ni mimi na Machogu tuling'ang'ana tukapata Solicitor General, huyu anaitwa Shadrack Mose. Lakini PS hakuna, CS hakuna. Huyu Machogu akang'ang'ana, tukakuja hapa tukaanzisha University ya Kiabonyoru. Imekwama haijakwama? Imekwama haijakwama? Huyu Machogu akatafuta ma secondary school 68 kutoka government ya Kuwait, ikajengwa. Utaona Kasongo hapa akija kudanganya nyinyi ati ni yeye alifanya. Mambo ya dams ya maji, damu ya Bonyonyu na ile ya Mawego imekwama haijakwama? Sasa nyinyi watu ya Nyamira mko na sababu yoyote ya kusema tutam? Mnaweza unga Kasongo mkono? Sasa huyu Kasongo mimi namuelewa. Tukitoka next week ako hapa. Ako hapa. Mimi namjua. Ako wapi? Akifika nichanue nyinyi, nimchanue.
Pale mlimani tumempangia, kwa sababu ni mtu ya uongo. Tukasema kusikiza uongo ni bei kali. Huwezi sikiza uongo tu namna hiyo. Si ni muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Ati apiga ile kazi Matiang'i amefanya hapa. Sasa formula yetu pale mlimani iko namna hii. Sisi ni wafanyabiashara kama nyinyi, si ndio? Unajua Wakikuyu na Wakisii ndio wenye matatu, kweli ama uongo? Ndio wenye kujenga manyumba, ndio wenye ukulima. Hata jela sisi na nyinyi ndio wengi. Tuendelee tusiendelee? Si tuko wengi kwa jela? Sasa mi naomba watu yangu wafunguliwe kidogo, wenu waingie kidogo, tusaidiane. Harambee! Kasongo akifika kwetu tumemwekea bei ya kusikiza uongo, si ndio? Na mimi nataka tuweke bei ya makuzo, si ndio? Pale kwetu mzee ya nyumba kumi ama chief ama MP ama MCA Kasongo akiitana mkutano, kabla hujatoka kwa nyumba unaashiwa shilingi 3,000 nyumbani, si ndio? Kufika kwa mkutano unanyamaza, ukiambiwa umpigie makofi anaongeza 2,000, si ndio? Akitaka ucheke aone meno ya Mkisii aongeze 2,000. Harambee! Kasongo anyolewa sinyolewe? Anyolewa sinyolewe? Kwa hivyo akija next week kuja kuleta uongo hapa, mumlipishe bei kali, si ndio? Mtamlipisha bei kali kwa sababu hii mtu ni muongo, ameiba mali yote ya Kenya, anazunguka na pesa na gunia, wakiwa na ile mtu ya kwetu inaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Hiyo mtu hapo kwetu ni mtu ile anaitwa robot, si ndio? Anaitwa na Ruto, wewe Soprano, yes sir, kuja hapa sasa, chukua hii pesa kwenda honga wa Kisii, danganya hao ni empowerment. Hii wa Kisii ni watu ovyo, wadanganya danganya. Wewe Soprano, wewe tulia, kura tutapanga tu. Soprano ni bure, si bure? Mnataka Soprano hapa kwenu? Sasa tunataka muambie William Ruto, ukitaka kuongea na Wakisii, ukitaka kusema jambo lolote katika nchi ya Mgusii, utafute Dr. Fred Okengo. Wangapi wanasema mtu anataka kuongea na Wakisii? Na hii kazi ni rahisi. Hii kazi ni rahisi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo, muulize mimi. Mimi ndio nilimweka kwa hiyo kiti na nitasaidia nyinyi kumtoa. Unajua kujenga ni kazi mingi, kubomoa ni rahisi. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Hii kazi ni rahisi. Hapa Omugusii mfunge chini ya Matiang'i na mpatie ruhusa akafunge Homa Bay, akafunge Migori, akafunge Kisumu, akafunge Kuria. Mtampatia ruhusa? Mkifunga hapa Nyanza, Kalonzo amefunga Eastern na huko Pwani, si ndio? Huyu George Natembeya na Eugene Wamalwa na Cleophas Malala wamefunga Magharibi. Huyu kijana Babu Owino na Sifuna na mimi tunafunga Nairobi, si ndio? Pale Mlimani mimi na Martha Karua na Justin Muturi tumefunga. Hii mtu atapitia wapi? Atapitia wapi? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua vitambulisho, mumechukua kura. Nyinyi Gen Z, kazi yenu ni kupiga kura, alafu kupiga picha results na kupeperusha katika Jamhuri ya Kenya, si ndio? Hi cousins,